Hivi mama, hujaacha huu mpango wa kutuaibisha tu? Yaani kumbe bado unazunguka mama. Yaani wewe husikii raha ukikaa hapa na watoto wako? Mama, unataka tukae na wewe tupige stori eh? Na bado unataka kula huku nyumbani, na bado kodi ya hii nyumba ilipwe. Sasa ni wapi ambapo unaona kama unanyanyasika? Mbona unashindwa mama kuweza kuelewa kwamba watoto wako wanajitahidi kadri wawezavyo? Sana sana dada Flora, mimi hata hakuna kitu chochote ninachochangia. Hivi kuna mtu huku nyumbani ananisikiliza? Hata nikiongea kitu chochote kuna mtu anayenisikiliza? Si kila mtu ananiona kama mimi nimechanganyikiwa. Eti Rose, wewe nikikwambia hata usitoke huku nyumbani huna unachokisikia, lakini ni kutoka hata unalala nje hata siku ngapi, hata hujarudi nyumbani, ni mama yako anakueleza kitu. Ni bora nikakae huko ambapo sioni haya mambo ya upuuzi yakiendelea, kwa sababu roho yangu inakuwa inachachamaa namna hiyo ninapomwambia mtoto kitu na anakuwa anisikilizi. Sio wewe, huyo dada yako ni yuko biza na kazini, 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 yaani mjomba wako amemgeuza kama msukule. Hebu mama niambie, unataka mimi nikae hapa nifanyeje? Nikubebe mgongoni mamangu eh? Kuna kitu ambacho umeomba mama ukanyimwa? Ama kuna kitu ambacho umefanya mama, labda tukasema hakiwezekani? Mbona dada Flora anajitahidi tena, anajitahidi sana. Unasema mjomba amempeleka msukule, tungekuwa na sehemu ya kuishi. Mama wewe si uliharibu kila kitu, halafu tukafika wapi? Mama, wacha kuharibu bwana haya mambo. Kwa nini usikae tu kwa kutulia eh? Mungu amekupa hata mtoto mwenye akili. Kaa kwa kutulia na umshukuru Mungu. Mtoto mwenye akili yuko wapi huyo mtoto mwenye akili? Mbona sijamuona huyo mtoto mwenye akili? Ni wewe mwenye akili. Sikiliza nikwambie wewe Rosi, tena wewe ni sumu, sumu kali kabisa. Wakati mwingine nakuwa hapo nimekaa tu nimejikumbata, nina mawazo, hakuna mtu wa kunisaidia, yaani nakuwa ni kama mtu niliyetengwa, alafu unasema mtoto mwenye akili. Yaani nyinyi mnashukuru Mungu, shukuruni Mungu, mimi ni mama yenu. Ningekuwa ni mtu wa pembeni ningekuwa sikujui mama, ningesema kweli unanyanyaswa, lakini nakujua mama yangu, tabia zako nakujua vizuri kabisa, wala hata sipati shida na wewe.
Hivi nikuulize, eh? Eti kwa sababu umekuja na mtoto mdogo hapa nyumbani unashindwa kunihudumia? Nguo zangu za kazini, hakuna kitu chochote ambacho umekiandaa. Unategemea ni nani ambaye aniandalie?
Daudi, Daudi, siku zote ni nani alikuwa anakuandalia nguo? Eti dadi, ama tu umeamua kuwa sababu ya maneno huku ndani yasiyoisha? Kwa sababu jana nimesikia tena unapiga kelele, mara ubwabwa ulikuwa na mchanga eh? Daudi, kama unataka kwenda na njia zako, nenda na njia zako, usinitafutie sababu kabisa. Usinitafutie sababu, kwa sababu mimi siko tayari kabisa kuweza kukaa hapa. Yaani nianze kukaa naanza kuwaza, hata maziwa mtoto amekuwa ni tabu.
Wewe kama mama unatakiwa uandae vitu vyote. Inaonekana kama majukumu yako yanaenda kukushinda. Hivi wewe Claudia, ni kitu gani unachoweza kukifanya? Huna chochote unachoweza kukifanya. Zaidi sana unaweza kumfuatilia Daudi na kuanza kusema, oh, Daudi ana wanawake, Daudi anaruka na huyu. Unasikiliza stori za uongo. Wewe ni mara ngapi unatimiza majukumu yako? Sasa hivi uko na mtoto, akili ya umeshakimbia kwa mtoto. Na mimi ni nani ambaye atakaye nijali? Nikuulize tu, ni nani atakaye nijali? Hata siku moja kuna mtu amekuja akamjali Daudi?
Dadi, hebu nikuulize, mimi ni mzazi, nina siku ngapi? Nina wiki tu. Lakini namna unavyonipigia kelele ni kana kwamba yani unanipikia sana. Mimi nikujali wewe dadi, wewe unanijali mimi? Hata dakika moja umewahi kunifikiria mimi? Wakati unafanya upumbavu wako na huyo msichana, ulinifikiria mimi? Tena katika chumba changu, kitanda changu. Unajua kitandani ambapo tunalala sisi ni sehemu ambayo inatakiwa ilindwe sana, lakini wewe unafanya hivyo. Dadi, tafadhali usinitibue. Haikutosha hadi msichana wa ndani ulimtongoza.
Yaani mimi nikatongoza ile ngalacha, nikatongoza kitu ambacho hata kujiangalia vizuri hakiwezi. Eh? Ndivyo alivyokuja kukudanganya yule msichana, na nakwambia nitamtoa hapa kwa huo mdomo wake mrefu, atarudi nyumbani kwao. Sije ukaniletea ujinga hapa. Sikiliza nikwambie Claudia, kama utashindwa masharti yangu ya hapa nyumbani na kuweza kufuatilia kile ninachokitaka, nasema tena, utaondoka na kurudi kwa mama yako. Tena usinibabaishe. Mimi ni mwanaume, mimi ni dume katika hii nyumba, na Daudi hapangiwi.
Oh, Dadi, sasa nimeona Daudi wa kweli ni yupi. Dadi, umesahau kabisa. Ngoja nikukumbushe Daudi. Mimi kwenda kwa mama yangu sikatai, nitaenda kwenda kusalimia, lakini usisahau kila kitu kilichopo kiko kwa jina la Claudia. Au umesahau? Dadi, ulinipatia kila kitu. Ha? Au nikukumbushe? Dadi, ulisaini kwa mapenzi, tena mapenzi yako mwenyewe, na wala sifikiri kusaini kurudisha chochote, kwa sababu itakuwa ni mali ya mwanangu.
Unawenda wazimu wewe. Hilo si jasho langu mimi, nimekuwa nikitafuta miaka yote.
Dadi, sio wenda wazimu, inaitwa tit for tat.
Hivi mama, naomba nikuulize, kwa nini unagombana na mume wangu? Mama, tambua hapa ni nyumbani kwa Gracious. Haijalishi kwamba Gracious ana tabia za namna gani, lakini mimi naweza nikaongea na mume wangu vile ninavyoweza mimi, kwa sababu mimi ndo niliyezoea kuishi naye. Mama, sioni sababu wewe ya kumpa bugza kila wakati. Mnakaa mnarushiana maneno kama mtu na mtoto, yani mtu na mdogo wake, wakati wewe ni mama. Mama ana heshima yake. Mama yangu, tafadhali naomba usivuke mipaka.
Yaani unaniambia hivyo kwa sababu mimi sio mama yako, sio mama yako. Ingekuwa ni mama yako anatukanwa hivi, kweli ungeweza kuvumilia? Kweli ungeweza kuvumilia? Yaani huyu bwana yako ni mjeuri, na ndio maana hata wewe amekufanya umekuwa bausa. Yaani umekuwa hata ule mwili wa kike tena haupo, umeondoka kwa sababu huyu bwana yako yeye anakaa tu ananyosha mikono hapo, wewe ni kupambana, ni kufanya kazi huku na kule, unasema bwana yako. Hata wewe mwenyewe hii ni nyumba yako.
Mama, hebu acha vituko vyako bwana. Unajua hivyo vituko unavyovifanya ndo vinavyofanya hata Gracious ya kuheshimu, kwa sababu umekuwa unafanya vituko. Yaani hakuna mahali ambapo yani mtu anaweza akasema sasa njoo tukae tuzungumze nyinyi kama watu wazima. Ni hili mara lile, lile mara lile. Sasa ni nini hii unayotaka kunionyesha hapa? Mama, mimi nimekuambia kama mtoto wako, ningekuwa sikuhitaji ningesha kutoa hapa nyumbani kwangu kitambo tu.
Kweli naona nimehitajika, nimehitajika. Unashindwa hata kumtetea mama yako, kusimama kwa ajili ya mama yako. Ah, ni mama wa kambo, wanasemaga sio mama. Sikiliza nikwambie wewe, nisikie kwa makini. Hata kama tulipitia maisha gani, kumbuka mimi sikutaka baba yako aniletee mtoto huko, tena mtoto wa mtu mwingine mimi nije nilee. Lakini sasa nilikulea, sikukutupa. Kama ningelikutupa wewe, hata huyu mwenda wazimu ungekutana naye wapi? Badala ya kumwambia mume wako haniheshimu, wewe unaanza kusema mimi nina vituko. Haya sasa nimekuwa ni mdoli, ni mdoli.
Ha? Wewe umepatikana? Ulienda wapi tena? Au ndo ulihamia kabisa kwenye hivyo vijiwe vyenyewe? Kasuku,
Naomba unisamehe sana kwa shida ambazo nilikuingiza katika kipindi kile. Kwa kweli kwa sasa hivi mimi sio Ruthi yule ambaye nilikuwa nakaa kwenye vile vijiwe. Pole, niliondoka bila kukuaga, lakini nilipata tu safari kidogo. Na kama unaogopa ama una wasiwasi na mimi kuhusiana na uvutaji wa bangi, kwa sasa nimeacha. Nimeacha kabisa. Nataka nirudi shule. Naomba uniombee msamaha kwa baba yako kwa zile kelele nilizokuwa nazipiga nyumbani kwenu.
Macho yangu ama naota jamani? Mbona umebadilika kwa muda mfupi hivyo? Eh? Kuna nini kinachoendelea? Wewe, wamekutishia eh? Sikiliza nikwambie, kama unaniigizia mimi acha kuniigizia. Unajua kabisa Kasuku sipendi maigizo. Wewe niambie tu ukweli. Nini ambacho kimekufanya ukawa hivyo? Mbona nashindwa kuelewa? Eh? Ni Ruthi yule ninayemjua ama Ruthi mwingine? Kwa sababu hii sasa maigizo yamezidi.
Kasuku, mabadiliko hayahitaji muda mrefu. Yanahitaji maamuzi tu kutoka ndani ya moyo. Sijui kwa nini unashangaa. Mimi kubadilika? Mtu yote anaweza kubadilika. Kasuku, mimi nimeamua kubadilika. Tena mwenyewe, kwa hiari yangu. Kwa hiyo, tafadhali, naomba niombee msamaha kwa baba yako. Na kushukuru kwa kuwepo na mimi katika kile kipindi ambacho nilikuwa sikuwa na mtu yoyote na nilikuwa napitia changamoto. Kwaheri. Karibu mgeni. Karibu.
Asante. Asante sana. Lakini sitochukua muda wako mwingi.
Kuna kiasi ambacho Maimuna aliniomba, na wakati tulipokuwa naye nilikuwa sina keshi mfukoni, kwa hiyo nilimwambia nitakipitisha. Aliniambia nikifika nikimkuta mtu yoyote nimwachie. Nadhani wewe ni dada yake Maimuna, Mimo, na kama sijakosea.
Ndiyo, mimi ni dada yake Maimuna, ni dada yake mkubwa. Kwa hiyo mzigo wote utakaoacha hapa utakuwa tu sehemu salama. Kwa kweli Maimuna amewahi sana, amekwenda kazini. Kuna mzigo ambao ameshusha yeye na bosi wake. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa akaupange dukani, ndio maana amewahi. Natumai huko mzima lakini.
Niko mzima kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, na nimefurahi pia kukuona. Unajua, tunapofahamiana ndo tunazidi kutengeneza ukaribu zaidi, na hata mimi na Maimuna tunaweza tukafikia malengo makubwa zaidi, kwa sababu inakuwa ni rahisi kama unamfahamu mtu watu wake, inakuwa ni rahisi hata nyinyi wenyewe kuweza kukaa na kuzungumza mambo ya kiutu uzima. Lakini kwa kweli uko tofauti sana na Maimuna. Maimuna anapenda vitu vya haraka, lakini wewe unaonekana kidogo una uvumilivu ndani yako.
Hapana, mimi ni mtu mzima ukilinganisha na Maimuna. Maimuna ni mdogo wangu, tena wa mbali kabisa. Kwa hiyo mimi sidhani, yawezekana labda ni namna ambavyo mnavyoenda. Sijajua wewe na Maimuna kwanza mko vipi? Ni rafiki ama ni mpenzi ama mna malengo gani ya baadaye? Kwa hiyo sijui namna ambavyo mnakaa na kuzungumza.
Maimuna mimi nimemweka wazi kabisa kwamba nahitaji mtu sahihi katika maisha yangu, lakini sitaki kuharakia kwa sababu katika yote ambayo nimewahi kuharakia hakuna hata moja ambalo limewahi kufanikiwa. Wakati mwingine nilikuwa naangukiwa na hata vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevitengeneza. Nakuja naishi na watu alafu baadaye inaonekana kwamba wale watu sio sahihi katika maisha yangu, kitu ambacho kimenifanya mimi nikaogopa sana. Kwa hiyo sasa hivi naenda kwa umakini kidogo.
Oh, basi ni vizuri. Yawezekana labda endelea kuzungumza naye. Kuna vitu labda asivyokuwa anaelewa, lakini Maimuna ni mtu ambaye ni mkarimu. Mimi niseme tu hivyo. Na ana upendo. Japo anaonekana yani anaongea sana, lakini sivyo alivyo. Maimuna anajiheshimu, na Maimuna kwa kweli kile anachokizungumza ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wake. Niseme tu hivyo. Karibu basi ndani, hata utie baraka kidogo.
Hapana shemeji, mimi ngoja niwahi tu kazini, natakiwa niwahi mapema kabisa. Nitakuja siku nyingine maalum kabisa ili tuweze kukaa na kuzungumza. Nifikishie salamu zangu kwa Maimuna na utamkabidhi huo mzigo.
Sawa basi.
Hivi Gifti, unafikiri ulipaswa kuniambia yale maneno ulioniambia asubuhi? Hayakuwa ni maneno mazuri. Gifti, unajua kabisa hali yangu. Kwa kweli unajua namna gani ambavyo ninavyojitahidi kupiga simu na kusikilizia michongo yangu. Haijakaa vizuri. Eh? Huwezi kuniambia mimi maneno kama yale. Na unajua kabisa huku ndani tuko na kibaraka anafanya kazi. Ni kama kunidhalilisha, kwa sababu yule atakaposikia unafikiri mimi atakuwa ananichukuliaje?
Isaac, mimi nimechoka kulea watu wazima tena kwa uongo. Wakati tulipokuwa tunakutana uliniambiaje? Kwamba una pesa ambayo unataka tufanye biashara mimi na wewe. Pindi tulipokuwa wapenzi. Tumekaa kwa muda gani? Hiyo pesa ipi ambayo unaisikilizia? Kila wakati una kazi ya kuweza kunifanya mimi Gift. Kazi hela ninayopata ni kuitawanya badala ya kufanya mambo yangu. Hebu niambie Isaac, wewe ni mtu wa namna gani lakini? Mbona unakuwa hivyo? Eh? Ina maana unanidanganya, unaniona mimi mtoto?
Gifti, tambua pesa ni ngumu, sio rahisi kuweza kupatikana. Gifti, ni kweli nina mipango mingi, lakini hata hao watu ninaowadai kidogo inakuwepo ni changamoto wao kuweza kunilipa. Unafikiri mimi napenda kukaa tu nyumbani hivi eh? Sina kazi yoyote ya kufanya? Basi kama unaona nakaa bure, hebu nipeleke hapo ofisini kwako, unaweza kunipatia nafasi yoyote ile na mimi nikawa naongoza kitu chochote eh?
Isaac, mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Siwezi kuchanganya mapenzi na kazi hata siku hii moja.
Kuna kitu ambacho unataka kukifanya, inabidi upambane wewe kama mwanaume. Wewe ni mwanaume, inabidi usimame kiume, sio unakaa tena unanitegemea Gift niweze kukupatia ajira. Oh, come on. Ajira tena jamani? Zile pesa za mchongo umeshindwa kuzisikilizia ama ni nini tena? Usinichezee na usinijaribu.